Mambo vipi mkali na mjanja ambao umechagua na unaendelea kuitazama Global TV this time kutokea pande za Mlimani City from Century Cinemax hapa katika maeneo ya Red Carpet. Dakika chache tu zikiwa zimepita mara baada ya uzinduzi wa picha kali iliyochezwa sterling ikiwa ni Ernest Napoleon. Picha inajulikana kwa jina la Kiumeni. Watu wameiangalia, wameitazama na mambo mengi yametokea, pongezi pia zimetokea. Unafikiri ni sehemu gani katika kumbukumbu zako ambapo watu wameshangilia zaidi?
I think sehemu nyingi tu, lakini nadhani walioshangilia sana ambao walifurahisha sana ni pale ambapo anaingia nyumba ambayo sio, kwa amevaa kibukta alafu anataka kuozeshwa ndio ya mkeka. Nadhani pale ndio watu walikuwa bora, kwa sababu pale hata kujitetea uwezi. Umeingia chumba cha demu umevaa tu kibukta na kipensi, umetoka kifua, alafu demu mwenyewe anakupenda kwanza kusema yeye ndio wangu. Kwa hiyo ile ndio nadhani watu imewanani sana.
Binafsi mimi nimependa movie nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sina sehemu ya kuchagua nimependa sehemu gani, na ni kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Kwanza pongezi kwa hilo.
Asante sana.
Umepokeaje mwitikio wa fans na mastaa mbalimbali waliojitokeza katika kukupa support?
Wamenifariji sana, mastaa wengi wamekuja kwa sababu hii soko bado ni ndogo la hapa kwetu, kwa hiyo tunabudi kushirikiana. Movie sio kama muziki ambao unaweza kaingia mtu mmoja kaingia studio akatengeneza muziki. Movie inabidi ushirikiano. Kama umeona kuna waigizaji kama 20 ambao walikuwa hapo kwenye movie yetu, zaidi ya 20. Kwa hiyo waigizaji wote wengine wamekuja hapa, wengine tungependa kufanya nao kazi in the future, wengine ikiwezekana kufanya nao kazi hii, lakini tutaweza kufanya nao kazi in the future. Kwa hiyo nimefarijika sana na ushirikiano wa wasanii ambao wamejitokeza na fans ambao wamejitokeza kuangalia hii movie.
Ya movie ndio uzinduzi umekamilika hivyo. Watu waanze kutegemea kuiona sokoni baada ya muda gani?
Ijumaa inaanza kuonyeshwa hapa rasmi. Na zimeondolewa movie za kizungu ili ionyeshwe mara 5 mara 6 kwa siku. Kwa hiyo itaonyeshwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwa muda wa wiki 2. Alafu baada ya hapo ndio DVD zake zitaingia sokoni pamoja na DVD za Going Bongo ambazo zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa tulivyoiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho inaonekana kwamba ni moja tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au kuna part 2?
Inaweza ikawepo. Sababu kama umeona kuna part ile anaenda kuangalia gym, kwa hiyo nafikia labda anafungua gym Uswahilini, ndiye itakuwaje?
Kuna continuity.
Unaweza kuona continue.
Bana,
Lakini ni movie ambayo unajitegemea. Yeah.
una lipi la kuzungumzia sasa katika mabadiliko, kwa sababu umekuja na revolution fulani vikubwa kwenye game. Kitu gani ambacho kinakusukuma zaidi kufanya mabadiliko na revolution kubwa, movie kali, vifaa vikali na gharama ambazo unazitumia? Kwanza ni unafanya wewe mwenyewe kama mwenyewe au kuna support ya watu nyuma yako?
Sometimes kuna support kidogo, sometimes mwenyewe, sometimes kuna makampuni kama sasa hivi nimekuwa rais wa kampuni kubwa ya Marekani, kwa kutakuwa kuna support zaidi. Lakini cha muhimu ni kwamba Kiswahili kinazungumzwa na watu milioni 200. Tanzania, Kenya, Rwanda imeifanya ni official language. Kwa hiyo hao wenyewe wanajitosheleza kuwa soko la filamu. Umeona? Kwa hiyo haina budi tuwatimizia watu, hata ukiwauzia watu milioni 1 katika hao watu ukauzia milioni 1 kwa kopi labda shilingi 3,000 3,000, hiyo peke yake ni biashara nzuri ambayo inaweza kapeleka soko letu mbele. Umeona? Kwa hiyo soko lipo, ni ku provide to products. Na naamini movie itaangaliwa na vijana ambao labda mtu sasa hivi ana miaka 10, 12 ataiona hii movie, akifikisha miaka 18 atatengeneza kiumeni yake. Natumaini baada ya miaka 5 kutakuwa na movie kama 5 6 zinashindana na movie za kizungu kwenye theater.
Mtu akikuangalia na anayekufahamu, anayekutazama, Ernest Napoleon, ambaye pia anajua kwamba wewe ni rais wa filamu katika kampuni kubwa ya usambazaji kule Marekani, District kama sijakosea.
Yeah, District Media, na partner na Nick Cannon ambaye ni mume wake Mariah Carey na wengine, kuna kampuni ya Uingereza. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imejiandaa ku invest Africa na kuibua vipaji na kutengeneza movie.
Nafasi hiyo ya kuwa rais ulichaguliwa au uliteuliwa?
No, nafasi hiyo niteuliwa, nilifanya interview kama 7 Marekani na nikateuliwa kwa rais wa filamu. Yeah.
Katika kuinua soko letu la Bongo Movies na filamu za kibongo kwa ujumla katika hapa nchini Tanzania, umewahi kufikiria labda kugombea katika nafasi yoyote ya uongozi ili kuweza kufanya mambo kuwa rahisi zaidi na movie zetu kuweza kufika pale panapostahili?
Mimi siko sana kwenye mambo ya uongozi kwa sababu mimi ni creative person. Hata ninavyokuwa rais muda mwingi nakuwa naangalia mtu gani naweza kumweka katika movie gani, script gani naweza kusoma. Mambo ya politics mimi siko nayo sana. Mimi niko interested na kutengeneza filamu zaidi.
Ulifanya audition kabla ya kufanya movie? Ulifanya audition ya wasanii, na pia ikaja kusemekana kwamba wasanii ambao umewatumia ni wasanii wa umewachukua tu kutoka Uswahilini. Ya audition wote ambao wamecheza walitoka katika ile audition au inakuwaje? Na wale ambao uliwapata katika audition imekuwaje?
No. Watu wengine hawakutoka kwenye audition, watu wengine nilikuwa nishawafahamu kama Irene Paul, Idrisa. Ni kitendo cha wao kuja tu Kusoma kuangalia kama watafiti yule character. Kwa hiyo na wengine walifanyia kabisa audition. I mean walifanyia wote audition, lakini wengine walikuwa washachaguliwa kwenye nafasi zao, kwa sababu mtu kama Irene Paul nilikuwa najua kazi zake, nilikuwa nishafanyia audition mara nyingi before. Kwa hiyo kama mtu unajua kazi yake unakuwa hamna haja ya audition kama unajua ile pattern za kucheza.
Kuna wasanii wadogo wawili ambao pia wamewahi kucheza filamu hapa Bongo na walikuwa wanafanya vizuri, na kwenye audition ya kwako walitokea na walipita, lakini baadaye hawakuja katika kucheza movie. Hilo ulilichukuliaje na lilikuathiri kwa namna moja au nyingine, au lilikudisappoint au lilikuwaje kwa upande wako?
Unajua ratiba zinaingiliana, viwango vya pesa vinaingiliana, mwingine aliamua tu kubadilisha mawazo baadaye. Kwa hiyo utafanya nini? Huwezi, inabidi uwe flexible kubadilika na kufanya kazi na watu wengine.
Unawaambia nini fans wako?
Naomba waje support Kiumeni, itakuwa theater kuanzia Ijumaa hapa Mlimani City kwa muda wa wiki 2. Wakija kuisupport itawapa faraja hata wasanii wengine waweze kutengeneza movie nzuri ili waweze kupata kipato, waweze kuendelea kuendeleza kusukuma gurudumu la sanaa hapa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante.
Bye. TV hatuna la ziada. Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Hatuna la ziada tukiachana naye mkali wa kiumeni Ernest Napoleon ambaye ni styling wa picha hilo. Zaidi nikwambie, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii itafanya wewe usipitwe na habari na matukio kutoka jumba la habari Global Publishers with your best presenter Kelvin Shayo, inayoanza na herufi K. Tukutane kwenye Instagram pamoja na Twitter bila kuisahau Facebook. Zaidi niwatakia wakati mwema. Nyuma ya kamera, much respect to my big director Amani Madebe. Endelea kuitazama na kufuatilia Global TV. Enjoy.